Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni wenu Mwalimu Abdukarimu. Kama kawaida nasema leo nimepata mwaliko mkubwa wa kimajini, na sasa niko katika mto ambao taratibu zetu na mambo yetu mengi ambayo tunafanya kwa ajili ya kujiosha. Ndio maana niliwahi kuwaeleza, lazima wewe kama kuna vitu ambavyo ulishafanyiwa vibaya, lazima utumie maji ya aina mbili. Sawa sawa. Hapa jinsi mnavyoona kwamba haya maji yanatembea, na jinsi mnavyoyaona maji haya yanatembea, yanaenda hivi. Sawa sawa. Maji haya yanaenda hivi. Sasa kuna watu ambao walishafanyiwa uchawi mkubwa sana, ni vigumu kutibika. Mtu alishazunguka hata kwa waganga 10, kaenda kwa mashehe wapi, lakini ugonjwa uko pale pale. Nataka nikwambie, Mwenyezi Mungu alivyoumba maji, hakika maji yana nguvu sana, na hakuna kitu chochote duniani hapa ama kiumbe chochote duniani chenye umaarufu kama maji. Hakuna sehemu yoyote utakwenda ukakosa maji. Maji yana nguvu kushinda vingine vyote ambavyo watu wanafahamu. Maji yanaweza kuangamiza, maji yanaweza kuponya. Sasa leo Mwalimu Abdukarimu niko hapa kwa lengo la kukueleza wewe ambaye umeshatibika, umetibiwa kwa namna mbali mbali na imeshindikana kuweza kupona. Nataka nikuelekeze kupitia maji na uweze kufahamu nguvu ya maji. Maji yanafanyeje kuweza kukufungua wewe na ukaweza kutibiwa huo ugonjwa wako ambao wewe umeuhangaikia, lakini umepoteza gharama kubwa, lakini bado tatizo liko pale pale. Usikate tamaa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuwekea vitu vingi na ametupa bahati kubwa sisi binadamu tuweze kuvitumia. Tuweze kuvitumia. Na ndio maana huwa naendelea kuwaelekeza watu kwamba Mwenyezi Mungu hakuwaumba binadamu waje kuteseka katika huu ulimwengu. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu angalia Mwenyezi Mungu neema kubwa aliyofanya. Katuwekea miti, kaweka wanyama, kaweka madini, kaweka hivyo vitu vyote, ilikuwa sisi binadamu tuvitumie, na tena ajabu kubwa tuweze kutoa katika hivyo hivyo alivyotupatia. Sawa? Basi hapa mimi nakuelekeza wewe sasa uweze kuondokana na hizo changamoto, ila usiache kuendelea kusubscribe channel yangu hiyo popote kule uliko, ama unaweza ukanitafuta kwa namba za simu hizo ambazo tunaanza na alama kujumlisha 255 717 80 70 44. Wasiliana na mimi kwa WhatsApp niweze kupatia ushauri kwa jambo lako lolote la aina yoyote ile. Sasa hapa nataka uweze kuchanganya maji ya aina mbili. Sawa sawa. Kwanza, cha kwanza lazima niyaelekee maji yanayoniona. Haya maji yanayoniona ni kwamba nayaona mimi yananijia, yananipita. Lazima niyachote maji haya nayaweka kwenye chombo cha tofauti. Alafu vile vile lazima nigeuke hivi niangalie haya maji sasa ambayo yanakuja nyuma yangu yanaenda mbele yangu, niweze kuchukua hayo maji na yenyewe niweke kwenye chombo kingine cha tofauti. Baada ya hapo sasa nitafute mchanga wa njia panda saba. Unaona? Nikishatafuta huo mchanga wa njia panda saba, ina maana nitachukua na chumvi ya mawe kilo 1. Sawa sawa, nitachanganya sasa. Nachukua yale maji ya upande ambao linatokea jua na maji ya upande ambao linazamia jua, na yachanganya kwa pamoja na mchanga wa njia panda saba na chumvi ya mawe kilo 1. Ndugu yangu, hata kama ulikuwa umerogwa na aliyekuroga amekufa, tumia njia hii. Nimeshasema kwamba hakuna chenye nguvu katika ulimwengu kushinda maji na hakuna chenye umaarufu mkubwa kushinda maji. Fatana nami Mwalimu Abdukarimu, kwa uendelee kuendelea kusubscribe channel yangu na kwa namba za simu hizo ambazo ni unaweza kuanza na alama kujumlisha 255 717 80 70 44. Nitafute kwa namba hizo, nitakupa ushauri wa aina yoyote. Asanteni sana. Kikubwa ni kuendelea kukaa kufuatilia masomo yangu kuweza kunufaika zaidi. Asanteni sana.